Bukoba oye! Akina mama oye! Akina baba oye! Vijana wenzangu oye! Lakini kwa nguo niliyovaa, CCM oye! Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria, dada yangu Pauline Gekul, lakini ndugu zangu wana Bukoba wote mliokusanyika hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri mwenzangu, nakushukuru sana kwa maneno mazuri ya ukweli uliyoyasema hapa. Ninakukaribisha nyumbani kwetu. Uliniambia utakuja na umefika jana usiku. Ukaniambia kesho tuonane, nikakwambia ninayo ratiba niliyojipangia ngumu kidogo ya kuwatembelea, kuwasalimia na kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Ukaniambia hata mimi nafanyaga hivyo jimboni, ninaelewa ugumu wa ratiba yako, wala sihitaji kuwa na wewe siku nzima, ila utakapopata nafasi tu niulize nitakapokuwa ili uje at least tuonane. Sasa nilipopata nafasi nikakwambia mheshimiwa, naweza kuja saa hizi, ukasema niko kwenye mkutano, lakini njoo tusalimiane hapa hapa. Sasa nimeingia na kikosi kikubwa, na hicho nitaomba Mheshimiwa Naibu Waziri uniruhusu nikisimamishe. Wale wenzangu tulioingia pamoja msimame, wote msimame. Na hawa wamevaa hii rangi inayopendeza kwa sababu safari tunayoendelea nayo ya kwenye kata ya kuimarisha chama. Na nitumie nafasi hii kusema na sisi Alhamisi pale kata ya Rwamishenye kuanzia saa 8 mchana tutakuwa tuna mkutano wa hadhara. Karibuni sana. Lakini siku ya Ijumaa pale Kashai sokoni tutakuwa tuna mkutano wa hadhara. Karibuni sana. Ni mkutano wa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, ni mkutano wa serikali. Kwa hiyo wana CCM wenzangu mnaalikwa, wana vyama vingine rafiki mnaalikwa, wale wasiokuwa na vyama pia mnaalikwa, ili mje tuzungumze na kuhabarisheni habari njema ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake ya awamu ya sita, serikali ya Chama cha Mapinduzi, inawafanyia wana Bukoba na imelenga kuwafikisha wapi. Mheshimiwa Naibu Waziri, na yeyote aliyebuni hii mbinu ya kufanya mkakati maalum wa kuwasajili watoto wetu amedhamiria kutufanya tuwe tuna taarifa sahihi na kwa wakati sahihi. Mheshimiwa Naibu Waziri, hili jambo ni jema na tunaliunga mkono, tulilisikia kwenye matangazo, kwenye vikao vyetu na mikutano yetu tunalisemea na tunaamini litaendelea vyema. Lakini kulikuwa kuna watu wengine wanalalamika, na kweli malalamiko hayo serikali imeyasikia kuhusu vitambulisho vya NIDA. Ni jambo ambalo pia wizara yako inahusika. Tunaomba muendelee kutusaidia. Tunajua taratibu za serikali zinakwenda taratibu kwa sababu ya kujihakikishia na kuhakikisha wale wanaopata nyaraka hizi muhimu ni watu wanaostahili kuzipata. Kwetu sisi watu ambao tuko mikoa ya pembezoni, tunaingiliana sana na wenzetu wa nchi jirani, hatuna ugomvi nao. Kwa hiyo serikali lazima iwe makini inapotaka kutoa nyaraka halisi za kudumu za Kitanzania. Tunaomba wale mnaohusika kwenye eneo hilo serikalini mtusaidie ili na sisi kero hiyo kwa wananchi, malalamiko hayo kwa wananchi na mahitaji hayo ya kuwa na hizo nyaraka za muhimu za kuwatambulisha na kuwasaidia kwenye maeneo mbalimbali kama ambavyo tunaelekea kwenye maeneo ya kidigitali iweze kufanikiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi ni mwanasiasa kama wewe. Kinipatia kanafasi na wanabukoba wenzangu wa namna hii, nitajikuta nimetiririka hapa saa 8 saa 9 mnakuja kuanza kuniletea vikaratasi, bwana imetosha, bwana imetosha. Lakini wakati nakuja hapa huko tunakoelekea kata inayofuata ya Mgembe, wenzetu tangu saa 4 karibia kasoro wamekaa wanatusubiri. Lakini nikaona pia ni muhimu kupita hapa kuambieni wanabukoba wenzangu, ninawashukuru kwa kuhudhuria mkutano huu. Mmempokea dada yetu, ana upendo kweli kweli kama alivyosema. Ukiachana na zile taarifa rasmi za bungeni na za serikalini, dada yangu pia huwa tunazungumza kiutani, kirafiki na kushirikiana kwenye mambo mengine ya kijamii. Yeye kama dada yangu ambaye ni mzoefu kwenye siasa, lakini dada mwenye upendo kutoka Babati. Bahati mbaya ameolewa, kwa hiyo huku siwezi kuambieni akiwa anaondoka mumtafute.
Chonka twakuilewe mbegu kidogo tusigala nayo kununju. Bukoba oye! Hiyo nitakutafsiria siku nyingine. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru kwa nafasi hii na kutakia kikao chema na mkutano mwema hapa.
Mheshimiwa Rais katika serikali yake amemwona mtoto wenu, kipenzi chenu, na kumfanya kuwa msaidizi katika Wizara ya Nishati. Kijana wenu huyu mlipompatia kura mlimbariki, lakini Mheshimiwa Rais alimuona. Labda niwaambie tu pale bungeni, Mheshimiwa Byabato ni rafiki yangu wa karibu sana, ni mshauri wangu wa karibu sana, lakini nakaa naye karibu. Kiti changu ninachokikaa pale bungeni, pembeni yangu anakaa naibu waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Kibete, pembeni yake anakaa Mheshimiwa Byabato.
Watu makofi na vigelegele.
Kwa hiyo asubuhi akiingia bungeni, wa kwanza kusalimia naye pale ni mimi, na mara nyingi nikikaa naye anawakumbuka watu wa Bukoba, anawapenda. Hata wakati tunakwenda katika kazi zetu za wizara, Mheshimiwa Byabato amekuwa akiomba kwamba dada yangu Gekul, ninatamani siku moja mje kwangu kwenye mkoa wangu, kwenye jimbo langu, na ninyi kazi hizi basi huduma hizi katika wizara yenu ziwafikie wana Bukoba.
Nasi pia tunampenda.
Ni kijana anayewapenda,
Amina, vigelegele.
ni kijana ambaye maendeleo yote katika jimbo hili, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Byabato amekuwa akitafuta fedha kuhakikisha wana Bukoba wanapata maendeleo. Miradi yote mnayoona inakuja kwenye jimbo hili, niwape tu siri, Mheshimiwa mbunge wenu usiku na mchana anaongea na mawaziri wenzake akiomba na Bukoba na Kagera wakumbukwe. Amefanya kazi kubwa, mpigeni makofi. Yeye pamoja na wabunge wa mkoa huu wamekuwa wakishauri serikali kwa karibu sana. Mnafahamu mchango wao ni mkubwa sana wabunge wa mkoa huu katika bunge letu. Mheshimiwa Keisha ni shahidi. Lakini yeye anatamani kuuliza maswali, ila haruhusiwi kuuliza maswali. Yeye anatakiwa atafute majibu. Lakini Byabato amekuwa akiwashirikisha wabunge wa mkoa huu kuisemea Bukoba jimbo lake. Huu ni upendo wa hali ya juu. Nimekuwa nikiona wabunge wa mkoa huu wakiwemo kina Mheshimiwa Oliver anawashirikisha masuala ya jimbo, yanasemewa, yanapatiwa majibu. Huu ni upendo wa hali ya juu. Niwaombe tu, endeleeni kumuunga mkono, endeleeni kuwaunga mkono wabunge wa mkoa huu. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuwapigania wananchi wa mkoa huu. Lakini